Mwanamuziki wa hip hop kabisa, lakini leo tuko na Majest, msanii wa muziki huyo ambaye pia ana taaluma ya famasia na kwa sasa ameachia albamu yake mpya kabisa. Hiyo ngoma tuliotoka kuisikia inaitwaje?
Hiyo ngoma inaitwa Business. Yeah.
Ah, business ya biashara ama business ya kihip hop?
Business, business ni business tu. Business maana yake ni biashara. Hata kama ni kwenye hip hop, hip hop pia ni biashara.
Biashara gani?
Eh?
Kwa nini uliandika business?
Niliita Business kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo ina flows zake ambazo zipo kwenye mlengo wa biashara zaidi kuliko mlengo wa kuelimisha. Ukisikiza hiyo ngoma nadhani unapata tu ni mtu anaamua kufanya style tofauti tofauti kwenye beat. Kwa hiyo ilikuwa ni ule mtindo wa kufanya huo mziki wa biashara.
Okay.
Yeah.
Umekulipa?
Taratibu taratibu tuna unataka uniombe hela.
Mimi sitaki kuomba hela, hela ninayo, lakini nataka kujua imeakisi kile ulichoimba.
Ndio kwanza tumerelease, kwa hiyo nadhani tunaelekea huko.
Mambo ni mazuri, unaona dalili nzuri baada ya kuchungulia.
Yeah, naona dalili. Yeah.
Mashabiki zako wanakuambia nini?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu wamelipokea ile jambo langu vizuri, napata comments tofauti tofauti kabisa kutoka kwa watu tofauti tofauti kabisa, wengine hata sijawahi kukutana nao. Lakini wananipa mrejesho.
Kwa saizi tulivyo Majest, ni nadra kusema kweli kuona msanii kijana kama wewe anaimba ngoma serious kama hivi business.
Yeah.
Tumezoea kusikia kiuno chako na nini na mambo ya mahaba, nimekumisi mpenzi na nini.
Yeah.
Hii inakutofautisha vipi na wanamuziki wengine? Lakini kwa upande wa maudhui mashabiki wanakupa mrejesho gani?
Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo mimi nilichagua kuwa kwenye mlengo huu ambao naufanya. Kwa wala siwezi kuwalaumu watu ambao wameamua kuchagua mlengo wenye upande mwingine, lakini mimi nadhani nakuwa napata amani nikifanya vitu kwenye mlengo huu. Feedback nazipata nzuri kwa sababu pia hata watu ambao nawafikishia kazi zangu ni mashabiki zangu peke yake. Kwa hiyo wanapata feedback nzuri tu kutoka na ambacho nakifanya, wanakipokea.
Wenzio wanaoimba mapenzi na mahaba wanasema kwamba ndo maudhui yenye soko tofauti na haya mengine.
Yeah.
Kwako wewe ikoje?
Na biashara yoyote ile inafanikiwa kama umemfikishia mteja wako. Kwa nadhani kama wao wana wateja wengi na wamewafikishia wateja wao, basi watafanya biashara nzuri. Lakini mimi pia kwenye biashara yangu nawafikishia wateja ambao wananihusu. Lakini kuimba mapenzi sijakatazwa, kwa sababu hata kwenye albamu yangu kuna ngoma pia za mapenzi. Kwa watu wa mapenzi pia watapata hicho ambacho wao wanaona kwao ndo kitu wanataka kununua kutoka kwangu, watakutana nacho pia.
Hem, tupe hicho kionjo cha mapenzi kwanza kilichopo kwenye albamu hii.
Cha mapenzi. Huyu mbona kama anapenda sana mapenzi.
Hapana, hakuna asiyependa mapenzi.
Sawa, sikia anakwambia, wewe ni kama Cinderella Samson, sina kwele kwa Delilah, I'm sure. Ni wewe ndani ya shela in my soul, ujichola kwa hilo paji la uso.
Ila Cinderella.
Majest, naambiwa una album hivi sasa.
Yeah.
Album yako ina nyimbo ngapi?
Ina track 16.
16.
Za mapenzi ngapi?
Yeah. Za mapenzi zipo kama 4.
Sasa si unaona mizania ilivyo tofauti.
Lakini mapenzi yana namna nyingi sana ya kuyaeleza.
Nimependa.
Umezingatia nini hasa kwenye album yako?
Kama ilivyo kazi zingine.
Na umeipa jina gani?
Albamu yangu inaitwa Kitabu 16. Inaitwa Kitabu 16 na mlengo mkubwa wa albamu hii ni kukusanya mashabiki zangu ili tuweze kuwa pamoja, na maana kuna tracks nyingi. Hii albamu ina ngoma za maadhi tofauti tofauti sana. Ngoma ambazo ni za hip hop zipo, kuna ngoma ambazo ni za mapenzi zipo, kuna ngoma ambazo ni storytelling zipo. Kwa lengo kubwa la hii album ni kufundisha watu, lakini wakati wanajifunza pia wanaburudika na kukusanya mashabiki wengi karibu.
Kwa nini umeipa jina la Mlengo wa 16?
Kitabu 16. Yeah.
16, kitabu 16.
Yeah, kitabu 16, kitabu ni moja kati ya majina ambayo nayatumia. Mimi kama ukisikia ngoma zangu nyingi utasikia nimejiita kitabu kwa vizazi, kitabu kwa vizazi, kitabu kwa vizazi. Ni moja kati ya AKAs ambazo nazitumia pia.
Okay.
Kwa kitabu 16 ilikuwa hivyo kwa sababu yenyewe ni mkusanyiko wa ngoma 16 kutoka kwenye album tofauti tofauti za kwangu. Mwana album nyingi, kwa hiyo nikaamua ni selecting kutoka kwenye kila album nitoe at least ngoma moja ili mtu apate mchanganyiko, kwa sababu album zote zina mlengo. Kwa hiyo ukuta album ina mlengo ni inaitwa Love, inakuta yenyewe album nzima ina ngoma za mapenzi. Kuna album inaitwa Storybook, ni album nzima ngoma za storytelling.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo nikachukua ngoma moja moja kutoka kwenye kila album ili mtu anaponisikia kwa mara ya kwanza apate hiyo package yote, aone uwezo wangu wa kufanya vitu tofauti tofauti. Na ndio maana nikaiita Kitabu 16.
Na umeshaiachia tayari.
Ya, tayari iko live.
Ina muda gani?
Imeachiwa tarehe 16 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Kwa hiyo ni kama ina wiki hizo chache hapo.
Okay, na mapokezi yake yakoje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yake ni makubwa na pengine hata ambavyo sijategemea. Naona watu wengi wananitafuta, wanajaribu kutoa comments, watu wengi wananitafuta, wananishauri nini cha kufanya ili kuendelea kuipush mbali na vitu kama hivyo. Nakutana
Kwenye ngoma 16, ngoma gani ambayo imepenya zaidi ama imependwa zaidi?
na kuna ngoma inaitwa Kihelehele.
Kiherehere.
Kihelehele, I like this song.
Kwa nini unadhani Kiherehere watu wameipenda sana?
Uko nayo hapo hiyo kiherehere? Eh?
Kwa sababu ya Kihelehele ni ngoma ambayo ina mafunzo mengi sana, lakini namna ambavyo nimedeliver, namna ya kufundisha ndio imekuwa tofauti kidogo. Naona watu wengi ina catch up.
Kiherehere. 14 umesema
Hebu tupige hiyo kiherehere kwanza.
Kibaigwaigwan boy. Najuta chungu cha dawa na still jaji. Ataitengeneza chombo ya fundi ni fundi mwenyewe. Sofia milio ya bundi ni mwenye bundi mwenyewe. Bora kifaranga kati ya kundi la mwewe kuliko mke ananika nje mpaka chupi za mewe. Wapeni madiri wasiwasahau huku, kitabu cha mwalimu kukifungua marufuku. Taumia kifua ukifufua akili zake, wameweka mayai ya mwewe atotolewe na kuku. Nadhani kipi kitafata baada ya siri kuvuja, wapi upeleko baada ya madini kuchujwa, nani atasimama mpaka baada ya dini kusika, amini kuridhika, kungojea mezani na kazi wanapika. Mechoshwa na sauti zao wanapiga kelele tu, natuambia tukoze baskeli tununue kengele du. Leta ushamba shambani uvune mabua tupu, kamba ndo funga kamba wacheki ndugu. Hata jana yangu inaogopa kesho, ndo maana leo ipo kati kati inaamlia vitu vinaota.
Udongo relax. Leo na kiherehere. Yeah. We tulia tu. Leo na kiherehere. Check now, check. Leo na kiherehere. Kinoma. Leo na kiherehere. Yeah. Huh. Hata mbio za bumbini zitapata ukingo. Majesty strike ansie kabika kasina shingo. Kujua kulemba sio kuyajua malingo. Usiogope macho makala ya toboi mabango. Nguvu za uvivu ndo huvunja mipango, sishangae. Nguvu za wizi ndo huvunja milango. Chajabu nazo ushindwa kuwatoa rupango. Nshandikiwa haya kabla zinja hajajua mapango. Mpigaji vita wa vita hapendi kuona unakufa. Mpiganaji vita hakuachi hai akihofia kufa. He, maskini kamwe jitoi ofa, ila hana budi kupokea tomorrow kwake stufa. Ukalwa chungu umuulize mboga, so kila anayependa maua basi ni mlaji wa maboga. Leta ushamba shambani uvune mabua tupu, kamba ndo funga kamba, cheki ndugu na kihelehele. Check now check. Leo na kihelehele. That's what's up.
noma sana.
Yeah.
Aise, ila kiherehere. Sasa hii kiherehere ulikuwa unamaanisha nani ana kiherehere
Ni mimi nina kihelehele.
cha kufanyaje?
Ukitaka kuongea kitu chochote kile, ukitaka kuongea kitu chochote kile ambacho pengine unahisi hauruhusiwi kuongea au ni wakati umeongea haraka kabla ya muda wa kutoa taarifa kufika, hicho ni kihelehele.
14 tulia basi.
Kwa hiyo hii ngoma ukisikia vitu ambavyo nimeongea maybe kwa muda wako wa kuongelewa havijafika, au mimi nahisi siruhusiwi kuongea hivyo vitu kwa wakati fulani.
Kama kitu gani?
Vingi ukisikiliza humo taratibu taratibu sasa.
Sasa hizi hapa sijasikiza taratibu taratibu ndo uniambie.
Kitabu cha mwalimu kukifungua ni marufuku. Utaumia kifua ukifufua akili zake, wameweka mayai ya mwewe yatotolewe na kuku.
Majesty, ukitazama upande wa hip hop hapa nyumbani Tanzania, unahisi wako vizuri kwa namna moja ama kuna mapungufu fulani ambayo pengine yanapelekea muziki wa hip hop kutokamata sana kama ule wa Bongo Flava?
Yeah. Nikisema hauna mapungufu nakuwa nakosea. Sidhani kama kuna kitu ambacho kimekamilika. Nadhani kila kitu kina mapungufu. Lakini kwa muziki wetu wa hip hop Tanzania, nadhani ni muziki ambao ulikuwepo tangu muda mrefu, ulishafanya vizuri na mpaka sasa hivi unaendelea kufanya vizuri. Ni ile tu kuna up and fall kwenye kila kitu. Lakini naona sasa hivi kama huu mwaka wana hip hop wengi sana wameamka na my brothers naona wanafanya kazi kweli.
Kitu gani ukikitazama kwenye hip hop unakihisi pengine kinahitaji kidogo nguvu na msisitizo kwa waimbaji wote wa hip hop kukiona na kuweza kukifanyia kazi?
Kwenye hip hop kitu ambacho naweza nikashauri my brothers wa hip hop ni kujaribu kuifanya hip hop kwa biashara. Hicho kitu nadhani kwa muda mrefu, ujue sisi sanaa, nadhani kwa wasanii wengi, wasanii wengi wana uwezo wa kuwa na uwezo mkubwa wa kuimba, uwezo mkubwa wa kudeliver, lakini namna ya kuifanya art kwa biashara ni kitu kingine tofauti kabisa na art.
Zamani ilikuwa rahisi sana kufanya muziki biashara kwa sababu ilikuwa artist ukiachia tu track, media watakuita, utaachia hiyo track na itatembea na tayari unaweza kuitwa kwenye shows na kitu kama hicho. Lakini upepo unabadilika kidogo kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kutafuta namna tofauti tofauti ya kuifanya hii biashara. Kwa hiyo ni kukubaliana na matakwa ya biashara inatakaje, lakini kusimama kwenye misingi yetu ya hip hop.
Kwenye hichi ambacho umekishauri kwa upande wako wewe, umeanza kukichukulia hatua zipi ama mikakati ipi ulionayo kuhakikisha kwamba muziki wako unakwenda kusimama na unakuwa kibiashara kweli kweli?
Biashara yoyote ile kwanza unaanza kuitangaza. Ukishaitangaza unakuwa sana strategies za kupata mapato kutoka kwenye hicho kitu ambacho unatangaza. Nadhani hata mimi ni mara ya kwanza mnaniona sasa kama tutakutana sehemu, hapana.
Kabisa.
Umeona? Kwa lengo la kwanza, hii yani mbinu ya kwanza kuja nayo ni kujitangaza. Kwanza nipate mashabiki, nipate hao ambao ni wateja wangu. Kutoka kwa wateja wangu sasa tunaweza kufanya biashara na wateja wangu baada ya kujua ni kitu gani naweza kuwafanyia. Lakini ni kitu ambacho kila mtu anakaa na kujaribu kuona ni namna gani tunafanya ili uweze kurudisha hii haya matumizi ya fedha ambayo tunayafanya kwenye sanaa yatuletee ugali mkubwa.
Majest, wewe umesoma ufamasia. Taaluma yako inakusaidia vipi kwenye mziki wako?
Yeah. Kwanza niwashukuru sana walioniambia nisome. Inawezekana waliliona hili mapema. Ukisoma inakuwa kidogo haupati struggles kwenye kufanya sanaa kwa sababu ni mtu ambaye unakuwa tu umepevuka ubongo na unafahamu nini cha kufanya, kama hichi ni sahihi unafanya, kama sio sahihi haufanyi. Kwa sababu kwenye muziki ni biashara, kwa biashara yote inataka investment. Kwenye swala la investment sasa hapo ndo shughuli inakuja. Kama huna kipato chochote sehemu yoyote, itakuia vigumu kufanya hii biashara. Kuna sehemu unatakiwa ufike, huwezi kufika. Si ndio? Unatamani kufika lakini uwezo wa kufika pale hamna. Saa nyingine watu kuwa na imani na wewe mpaka kuinvest fedha zao kwao inakuwa ni kitu kigumu. Kwa hiyo ila ukiwa umesoma na una shughuli zako zingine unaweza kuinvest wewe mwenyewe. Mtu mwingine akitaka kuinvest ni kweli unamkaribisha, lakini kwa terms ambazo unaona zinafaa, ana invest fedha zake kwako, mnafanya kazi.
Sasa hivi unajisimamia mwenyewe na unafanya shughuli zako nyingine.
Sasa hivi najisimamia mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo ungependa kwa mfano ukipata mtu wa kushirikiana naye, kwa sababu wewe uwezo unao kama unavyosema, mtu wa kushirikiana naye ambaye anataka kuwekeza kwenye mziki wako, ungependa kufanya naye kazi katika misingi ipi?
Kufanya kazi na mtu yoyote ile ni makubaliano tu. Naweza nikaweka misingi lakini akaja na misingi yake, lakini pia tukajaribu sababu ni wote tunataka kufaidika, si ndio? Kwa hiyo tunajaribu, kila mtu anajaribu kuvuta kamba upande wake mpaka tufikie sehemu ambayo tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo ni issue za biashara zinazungumziwa na wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufanya biashara na mimi atakuja, tutapeana hizo terms. Kama yeye anaona zinafaa tunafanya, na mimi nikiona zake zinafaa, hazina madhara yoyote kwangu, basi tunafanya biashara.
Una meneja ama ni jeshi la mtu mmoja?
Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Kama unavyoongea nimekuja hapa mimi mwenyewe.
Unadhani kuna haja ya wewe kuwa na meneja ama unaona ni bora tu ukijisimamia mwenyewe?
Muziki ni kazi, na muziki ni kazi ambayo inahitaji vitu vingi. Kama nilivyokuambia mimi nina shughuli zingine za kufanya. Kwa hiyo kuna muda hata natakiwa maybe nifanye kitu fulani, siwezi kukifanya kwa sababu nina shughuli zingine. Ukipata mtu ambaye anasimamia baadhi ya mambo yako inakuwa rahisi. Lakini tawe ni mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye mnaweza mnafanya kazi strictly ni kazi. Umeona? Kwa hiyo mtu akikusimamia anakurahisishia baadhi ya mambo yako. Kwa sasa hivi niko najisimamia mwenyewe, lakini kama akitokea mtu na nikaona ni wakati sahihi wa mimi kusimamiwa na nahitaji hicho kitu, tunafanya kazi.
Wakati gani wewe utakuwa sahihi kwako? Maana unavyosema ni kama saizi kama saizi mambo sio mengi.
Mambo yakishakuwa mengi. Sasa hivi siona nimekuja kwenye media ni haraka haraka tu nimekuja.
Watu wengi wakiwa
Basi mambo yakisha kuwa mengi nipigie simu.
Sawa, haina shida. Usizime.
Asiwe.
Majest, watu wengi wakiwa na taaluma fulani amepoteza muda kwenye kusoma, lakini pesa vile vile ili uweze kupata nafasi nzuri ya kile ambacho unakisomea na kuifanyia kazi pia. Umeamua kutazama upande wa pili wa hip hop. Kitu gani zaidi kimekuvuta katika upande huu wa pili, zaidi ya kuweka msisitizo zaidi katika ufamasia?
Nchi yetu ni kati ya nchi changa bado, sio kati ya zile nchi kubwa. Ni nchi ambayo bado inahitaji watu ambao wamesoma. Kwa hata ikitokea mtoto wako ana kipaji, usije ukamwambia aache shule kwa sababu ana hicho kipaji peke yake. Kwa sababu ukiangalia mtaani unaona kipaji peke yake hakitoshi. Huo ni ukweli kabisa. Kwenye nchi yetu kipaji peke yake hakitoshi. Kwenye nchi kubwa ambako watu washakuwa na mafanikio makubwa hawataki wafanyakazi wengi. Wanataka kuburudika, wameshafanikiwa. Unaona? Lakini kwenye nchi ya kwetu sisi hatujafanikiwa bado, tunajitafuta.
Bado nchi inataka wafanyakazi wengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni msanii tangu zamani, tangu mdogo. Nilikuwa naimba bado mdogo sana. Umeona, nalifika mpaka kifika kipindi kuna managers walikuwa wanataka kunichukua kipindi niko shule, lakini kwa sababu ya masuala ya shule nikaona hapana, ngoja tumalizane kwanza na shule. Nikishakuwa free nitapata tu muda wa kufanya hii sanaa vizuri.
Kwa sasa hivi ndio wakati wako.
Kwa sasa hivi nadhani ni wakati sahihi naweza kufanya sanaa vizuri.
Aha, na muda gani umerudi rasmi sasa kwenye muziki? Unasema sasa nawekeza nguvu zangu kwenye muziki mpaka hivi sasa.
Hii ni project ya kwanza.
Project ya kwanza ambayo imekuchukua muda gani?
Kuiandaa au kufanyaje?
Kuikamilisha.
Kuikamilisha haikuwa kazi kubwa. By the way, mimi ni producer.
Ah. Kwa una mambo mengi ndani yake
Umeona, kwa hiyo
Sasa mtu wa kukusimamia wa nini Majest?
Majest.
kuwa producer mwenyewe anatakiwa kusimamiwa.
Aha.
Yaani producer anatakiwa kusimamiwa, msanii anatakiwa kusimamiwa. Hivyo hizo ni engo.
Ndio maana hutaki vitu hivyo haraka.
Ni engo tofauti.
Yaani wewe mwenyewe ndio maana hutaki vitu hivyo haraka kwa sababu unajiweza.
Mambo yanaenda.
Sio kujiweza in such, lakini kuna engo zingine ambazo ni tofauti. Mimi nitakuwa maybe niko studio napiga beat, natafuta natumia muda mwingi ku create. Si ndio? Lakini natakiwa nipate mtu ambaye anatafuta, anayetumia akili nyingi muda mwingi kutafuta madili. Si ndio? Hizo ni engo mbili tofauti. Siwezi kufanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo
Lakini si ndio umesema wakati bado.
bado kidogo. Bado kidogo. Lakini bado kidogo sasa bado masaa mangapi au bado siku mbili. Kwa hiyo bado kama masaa mawili hivi.
Kwa bado kama muda gani? Kwa baada ya masaa mawili utanipigia.
Sema nikupigie simu.
Asubiri umpigie au vipi?
Nitampigia simu baada ya masaa mawili nitampigia.
Simu nitapokea.
Mwanamuziki gani hapa nyumbani wa hip hop anakuvutia ama pengine unapenda tu uimbaji wake?
Wako wengi. Yaani ukiniambia nitaje mmoja ni kama nitaanza kuchanganyikiwa, mafaili kwenye kichwa changu yanafanya hivi sasa hivi.
Wasanii wanafiki hao nini?
Yaani huwa ni
Hapana,
Yapo moyoni mwake anajua.
huo sio unafiki. Huo sio unafiki, ni ukweli kabisa kwamba ni mimi na wasanii wengi ambao nawakubali. Kwa sababu mpaka kufika hapa nimefuatilia wasanii tofauti tofauti kwa vipindi tofauti tofauti, unaona wana kuinspire na kujenga tofauti tofauti.
Ni kweli. Tutajie basi hata watatu.
Watatu. Ehe, hapo sasa safi. Hapo kidogo mmenipa uweni, naweza nikahema. Mtu wa kwanza ambaye napenda sana anavyofanya ni Farid Kubanda.
na unafanana fanana naye unajua?
My brother.
Kwa mbali.
Kumbe siku nikutana naye nitamuomba picha. Ili nikiwa naangalia picha nione ni kweli tunafanana au alinichora pale. Mtu wa pili ambaye namkubali sana ni Bosho. Bosho Ninja. Namuelewa sana, is my brother kabisa.
Huyo amfanani.
Hatufanani Bosho hatufanani kabisa. Wala hatupatanagi tunavyoongea, tunabishana kila siku.
Oh oh oh.
Mtu mwingine ambaye namkubali kwenye game ya hip hop ni Disaster. Disaster Vina anafanya vizuri sana.
Disaster Vina.
Na nakubali sana kazi zake anapokuwa anazifanya.
Kwa nini wasanii wengi wa hip hop, hata wapenzi wa mziki wa hip hop ni wa kweli sana?
Yeah. Hip hop ni maisha halisi. Ukishataka kitu uhalisia hutaki kuwa unadanganya danganya sana. Uongo upo lakini usio mwingi. Sababu uongo ni uongo kila kitu kinataka uongo.
Eti usiwe mwingi.
Ukiwa mkweli hauoi, unajua hicho kitu.
Kumbe.
Ah?
Lakini wana hip hop wote wameoa.
Sasa labda wamenyoka.
Hiyo ngumu hiyo. Wasingeoa haraka. Wangechelewa.
Okay. Wewe umeshaoa?
Mimi bado, ila siku si nyingi.
Soon.
Siku si nyingi. Usikute masaa mawili baada ya hapo.
Hata masaa, hii inawezekana nusu saa.
Kwa uliye naye pia ulimdanganya danganya.
Ili kumpata ilibidi nimdanganye, sasa ningefanyaje?
Kwa ukweli unachagua maeneo.
Ukweli ukiwa ni ukweli strict kabisa kwenye kila sehemu, dunia haiwi tamu. Amini nakwambia.
Okay, kumbe uongo nao una raha yake. Lakini sasa mbona nyinyi wasanii wa hip hop na mashabiki zenu huwa mnajinasibu kwamba sisi ni watu wa kweli, hatuna unafiki, tumenyoka, kumbe kuna vitu mnafunika kidogo.
Lakini usiwe wenye madhara kwenye culture sasa.
Kacha.
Ndoa na culture ni vitu viwili tofauti.
Umeanza Uswahili sasa.
Sasa kwenye yaani ukija sasa kwenye hip hop, sasa umeamua kuongelea hip hop kama hip hop, ni kweli unatakiwa kuwa mkweli. Hauna sababu za kudanganya, kwa sababu huwa sisi tunasema tunaongea kitu unakipokea unavyojisikia. Kama ni kibaya utakipokea, kama ni kizuri utakipokea. Jinsi unavyopokea ni wewe, ila wao wanakuwa wameshaongea. Basi wanakutanguliza.
Ile ni kacha mnakuwa kama mna kitabu kwamba misingi yenu iko hapo kama kakatiba fulani, ama inakuja tu kisha ingia kwenye huo muziki?
Kwanza unaweza kuwa una rap lakini hauishi kwenye hizo culture. Hiyo pia inaruhusiwa, haujakatazwa.
Okay.
Kwa sababu hii hip hop ni sio tu muziki, ni maisha mengi kabisa. Wapo ambao sijui ma dancers au break dancer.
Tuna mchambuzi wetu hapa anaitwa Evans Evodius, ana kipengele chake pale Instagram anaita hip hop football.
Hip hop football. Hip hop pia inahusisha hayo mambo kwa sababu wanasema hip hop ni
Sasa yeye ni mchambuzi wa michezo, kwa hiyo anawachana akimaanisha kwamba yani amenyoka yani.
anawapa makavu wabembelezi. Sababu amesema kwamba hataki kuwabembeleza kwa sababu hip hop haina hayo mambo ya kubembelezana sana.
Lakini kwenye mapenzi mnabembeleza umesema.
Hey, tunabembeleza.
Kwa hapo mnakuwa mmesaliti kacha.
Lakini tunaambiana kwa, sio kwamba tunabembelezana sana, tunaambiana kwa lugha ya upole.
Kuna tofauti hapo eh.
Kuna kukuambia kwa lugha ya ukali na kukuambia kwa lugha ya upole. Lakini nakwambia ukweli.
Okay. Okay.
Sawa sawa, nyimbo 16, tunategemea utakuwa una collab fulani hivyo humo ndani. Kuna wasanii wote wakubwa tunategemea au umechagua tu?
Yeah. Hapana, watu wengi ambao nimefanya nao kazi na ambao walikuwa wapo kwenye cycle yangu kwa kipindi nafanya hizo kazi.
No.
Mimi napenda sana ku appreciate uwezo wa mtu. Ukubwa una matter sana kwenye kazi na biashara na nini. Lakini kwa kipindi wakati nafanya hizo kazi nilikuwa sina uwezo wa kuwafikia hao wakubwa kwanza. Kwa hiyo nilitumia niliokuwa nao.
No.
Ya, nilitumia watu ambao wananizunguka, lakini nilikuwa selective pia kwenye uwezo wa watu walionizunguka kwa sababu mimi sipendi kazi mbovu.
Kwa hiyo si kwamba uwezo umekuzuia kufika kwa wakubwa, isipokuwa pia unatazama na kile ambacho unakihitaji zaidi kiwemo kwenye nyimbo yako.
Uwezo wa kuwafikia wakubwa wakati huo nimesema nilikuwa sikuwa nao wakati nafanya hata hiyo project.
Uwezo wa namna gani huo?
Kuwafikia watu wakubwa unatakiwa umtafute, umpate kwa wakati. Unajua kumpata mtu kwa wakati ni kitu kigumu.
Sisi mmoja tu, natafuta tu namna.
Si mmoja. Ingekuwa rahisi hivyo, ningekuwa na collab nyingi sana mimi na watu wakubwa.
Kwa hiyo kuna collab ambazo unazitamania kwa wasanii wakubwa hip hop.
Yeah.
Nani mfano?
Napenda sana, natamani sana kufanya collab na Farid Kubanda na Chidi Benz. Watu kama kina Professor J ni watu ambao wameni-inspire sana.
Oh.
Watu kama kina Joh Makini sana, natamani sana kupata collab na hao watu.
Kuna namna yote umeanza kufanya michakato kwa ajili ya kufanya nao ngoma?
Sasa hapo nisiwe muongo, sijafanya mchakato wowote kuwatafuta hao my brothers.
Kwa ambao wanakusikiliza sasa hivi.
My brothers wengine ambao wanasikia sasa hivi. I say yani kama nitapata collab yoyote na brother yoyote yule.
Kati ya hao uliowataja.
I say nitashukuru sana. It's one of my dream.
Okay.
Kabisa ni moja kati ya watu ya vitu ambavyo ninatamani kuvifanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa Bwana Majesty, asante sana kwa kuja hapa kwenye Kasri. Sisi tumeenjoy, tumefurahi. Albamu yako mtu anaisikiza wapi?
Albamu yangu inapatikana kwenye platforms zote. Ukiingia tu unatafuta Majesty kitabu 16 unaipata.
Okay.
Kwenye platforms zote.
YouTube bado, video bado.
Video bado, lakini audio tayari zipo hadi YouTube.
Oh.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.